J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, bwana, matumaini yangu ni kwamba wewe ni mzima wa afya njema. Hii ni J&R Mtita TV, rafiki namba moja, burudani pamoja na michezo. Tuko hapa kwa ajili ya kuhabarisha, kukushibisha habari za kimichezo na burudani, na hapa utapata wachambuzi mbalimbali, mashabiki na wadau mbalimbali wa soka nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni siku nyingine hii sasa. Mimi naitwa Christopher Beda, mwana wa Janduro. Nyuma ya kamera ni director AP Classic Wear. Sambamba kabisa, kila wakati tupo wote, mtu ambaye anahakikisha kwamba picha inakuwa angavu kwelikweli nyuma ya kamera. Lakini kama kawaida yetu tunahakikisha kwamba tupo sambamba pia na mchambuzi nchini Tanzania, si mwingine ni mzee wa data Ramadhani MBWADUKE. Nipo naye hapa, tutazungumza mawili matatu juu ya maendeleo ya soka nchini Tanzania. Na hapa leo hii kidogo tutazungumza juu ya wawakilishi wetu wa Tanzania, Simba Sports Club mnyama, ambao sasa wapo kimataifa kwenye kombe la shirikisho na wametinga fainali. Mzee wa data kwa mbali namuona akisogea hapa, tuzungumze mawili matatu. Mzee wa data, bwana, uko sawa sawa kweli kweli?
Naam, naam, naam. Hakika mimi niko vizuri, namshukuru aliyetuumba kabisa.
Yes.
Yeah.
Yes, bwana mzee wa data, kuna jambo kidogo nataka tuzungumze hapa.
Naam.
Tunafahamu Simba Sports Club mnyama ameshaingia hatua ya final, yes, dhidi ya RS Berkane. Nadhani mara baada ya kuonekana Simba ameangukia na RS Berkane, maswali ni mengi kwa baadhi ya watu kwamba huenda Simba anaangukia sehemu mbovu, pengine anatolewa au analikosa ile kombe na mengineyo. Lakini sasa mimi nataka kufahamu kutoka kwako, angalau uniambie vitu vitatu tu ambavyo RS Berkane wenyewe mara baada ya kuona tu ghafla wamekutana na Simba, vitu ambavyo wao wenyewe nao wanaviogopa kutoka kwa Simba Sports Club, vitatu, kwa sababu najua mzee wa data najua wana mbwembwe.
Yeah. Unajua nini sasa?
Mimi nakujua, unaweza kunipa mambo mengi zaidi.
Yeah.
Mimi nataka vitatu tu, sababu nikisema nikuachie mic hapa tupoteza muda.
La, kweli umenibana kweli, kwa sababu vipo vingi vya kuwafanya RS Berkane na wao waingie na mchecheto wapagawe kukutana na Simba fainali.
Vitatu kaka. Ndio.
Ni kweli RS Berkane uwekezaji wao wako vizuri mno, lakini yapo baadhi ya mambo ambayo kiukweli na wao hawawezi kuichukulia poa fainali hii, na ikikumbuka kwamba mechi ya pili ya fainali hii inafanyika Dar es Salaam, inafanyika nyumbani kwa Simba. Likely kuna uwezekano mkubwa kwa Mkapa, manake mechi ya kwanza ni Mei 17 inafanyika kule Morocco, lakini ya marudiano Mei 25 kwa Mkapa. Lakini kuna mambo mengi. Berkane msimu uliopita walifika fainali wakapoteza taji kwa Zamalek, lakini ni timu ambayo tangu 2019 2020 mpaka sasa ushachukua tajiri mara mbili, lakini bado wananiambia mara tatu. Mbona nina vitu vingi sana anyway.
Ni vitatu. Mimi naomba vitatu, sababu nikisema ni kuachie uwanja wako hapa, hakika nakwambia atafika kesho.
Basi watazamaji wako, shauri yako akikulima na madongo unanibanabana.
Ni vitatu tu hapa kaka. Ni vitatu tu mzee wa data.
Sawa, basi nitajitahidi.
Ndio.
La kwanza umiliki wa mpira. Max wataka vitatu bwana.
Ya, vitatu.
Katika hatua ya makundi mechi 6, robo finali mechi 2-2, nusu finali mechi 2-2, jumla mechi 10. Simba umiliki wa mpira ndio timu ambayo inamiliki mpira kuliko timu zote zilizofuzu hatua ya makundi, lakini zile zilizofuzu hatua ya robo finali mpaka kufika finali. Hapa niliweke vizuri, namaanisha zile zilizo qualify, zilizofuzu robo finali zikacheza ile robo finali na hizi zilizocheza nusu finali, timu ambayo inamiliki zaidi mpira ni Simba. Wastani inamiliki mpira kwa asilimia 58 Simba. Lakini RS Berkane wao wastani wanamiliki mpira kwa asilimia 52, kwa sababu ni asilimia takriban 51.7 round asilimia 52. Kwa hiyo Simba kwenye umiliki wa mpira ni asilimia 6 zaidi ya RS Berkane. Tunafahamu katika soka la kisasa kumiliki mpira hakuna maana yoyote, kwa sababu mwingine anaweza kukuachia umiliki mpira lakini ufiki katika eneo la mwisho, anakupigia mipira ya counter, anakudhuru. Matokeo yake unaweza kumiliki mpira halafu mwisho wa siku wewe ndio unafungwa. Mifano iko mingi. Zamalek wametolewa hatua ya robo finali na Stellenbosch kwa mtindo huo. Mechi ya pili kule Misri, Zamalek walimiliki asilimia 63, lakini Stellenbosch asilimia 37 wakaifunga Zamalek. Kwa hiyo umiliki wa mpira peke yake unaweza usikusaidie sana. Kwa hiyo lakini kwa maana ile sex football, mpira unamiliki, unapita kwenye njia, soka sambusa, soka biriani, ingawa ni michuano ya CAF, Average wastani, average possession, umiliki kwa wastani, Simba on top kulinganisha na RS Berkane kwa asilimia 58 kwa asilimia 52.
Ndio.
Umeniambia matatu.
Tatu.
Kete yangu ya kwanza ndio hiyo.
Sawa.
Hapo vipi?
Twende ya pili sasa. Hapo sawa.
Ya pili vipo vingi, ngoja nichague kingine kwa haraka haraka hapa.
Wewe fikiria fikiria hapo, angalia.
Pasi, pasi, pasi. Sababu unajua unaweza kumiliki mpira afu vipasi viduchu tu.
Ndio.
Ndio, lakini Simba ndio timu ambayo inapiga pasi nyingi zaidi kulinganisha na RS Berkane kwa wastani. Kwenye mechi hizi 10, Simba wamepiga pasi 4468. Zilizofika pasi 3610. Lakini RS Berkane katika mechi 10 pasi walizopiga wao ni pasi 4231. Zilizofika ni pasi 3440. Kwa hiyo unaona pasi 4231 kulinganisha na pasi 4468, tofauti hapo RS Berkane wameacha pasi 237. Kwa hiyo ukienda kwenye pasi Simba anatokea ana stand tall kulinganisha na RS Berkane. Kwa hiyo ni sehemu ambayo RS Berkane wakiangalia kama ni mchecheto, kama ni hofu kwenye kupiga pasi, kama ndo zinaleta hofu, basi RS Berkane hapa ya mwalimu Muan Shaban watakuwa na shaka na muhaka wa kukutana na Simba, kwa sababu wanajua umiliki wa mpira wekundu wa Msimbazi Simba mnyama, wao ni mabosi kulinganisha na wao. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Ya pili hiyo.
Ya pili hiyo. Hapo nakuelewa vizuri sasa.
Nichomeke kidogo Simba.
Hapana tu, yaani mzee wa data ni vitatu.
Sikiliza. Wewe umenibana anyway.
Mzee wa data ni jitahidi hapa ni mambo matatu. Mimi nakujua.
Sawa sawa. Lakini Simba umiliki wake wa mpira wote huu, pasi zote, wamefunga mabao 11, wameruhusu mabao 6.
Ndio.
RS Berkane wamefunga mabao 18, wameruhusu mabao mawili. Nimechomekea, usihesabu kwa maneno naye moja hapa. Ya tatu bwana, mashuti.
Mashuti.
Mashuti ndio mashuti.
Mashuti.
Ingawa mabao nimekwambia 18 wameruhusu mawili, kwa maana RS Berkane. Simba 11 wamefunga mabao 18, wameruhusu mawili tu.
18 kwa sasa 18. Mashuti mawili tu.
RS Berkane.
Alafu Simba?
Wamefunga mabao 11, wameruhusu mabao 6. Lakini mabao hayo yote, ingawa Berkane wamefunga mengi, Simba amefunga machache, lakini timu inayofika zaidi kwa wapinzani, timu inayofanya majaribio zaidi ya kufunga, Simba the best kuliko timu zote sasa, kuanzia hatua ya makundi mpaka hizi mbili zilizobaki za fainali. Ni kwa sababu gani? Simba wamepiga mashuti 165.
Mashuti?
165 yaliyolenga lango mashuti 46. Wakati RS Berkane wamepiga mashuti 130, halafu yaliyolenga lango mashuti 48. Kwa hiyo mashuti ya jumla Simba wamepiga mengi, mashuti 165, RS Berkane mashuti 130, tofauti ni mashuti 35. Lakini
Kina Mpanzu sasa hao.
sasa sio kina Mpanzu peke yao
Au na huwa pekee yake.
na wala sio peke yao. Hapa sasa ndo kisa, maana mwingine hata wewe pengine najua ungeniuliza ayo mashuti mengi alafu mabao machache.
Ndio. Ndio.
RS Berkane mashuti machache lakini ya kulenga lango ni mengi 48, kulinganisha na Simba iliyopiga mashuti mengi lakini ya kulenga lango 46, amezidiwa mawili na RS Berkane. Hiyo sio hoja. Hoja yale mabao au 18 au mabao 11. Sasa kwa nini waingiwe hofu juu ya mashuti wakati Simba uwezo wake kubadilisha nafasi kwa mabao ni mdogo? Kwa sababu kufunga mabao 11 baada ya kupiga mashuti 165, maana yake ufanisi, uwezekano wa kubadilisha nafasi kwa mabao, tunasema goal conversion rate, ni chini ya 7% ya Simba. Sasa wakati RS Berkane ni around 14% ya uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao, kwa sababu wamepiga mashuti nimekwambia 130, wamefunga mabao 18.
Ndio.
Sasa kwa nini waingiwe hofu na timu ambayo mashuti yake yanayobadilishwa kuwa mabao ni machache? Najua utaniuliza hilo, nimejiuliza mwenyewe sasa.
Ndio.
Hapa natetea lile jambo langu la tatu la mashuti.
Ndio, nakuelewa vizuri.
Ni kwamba Simba wana kitu cha ajabu wamekifanya msimu mpaka kufikia sasa. Ni kwamba timu nzima ya Simba, wachezaji waliopata nafasi ya kucheza zaidi ya 90% waliopata nafasi ya kucheza, awe mchezaji wa mbele awe nyuma, ukimuondoa golikipa Musa Kamara, wote wamefika eneo la mwisho na kufanya majaribio ya kufunga.
Acha utani mzee wa data.
Yes, ndivyo ilivyo. Sasa jambo hili linaweza likawatia hofu kwa sababu wanajua unacheza na Simba sawa, walikotoka huko hawakufunga mengi. Hii ni fainali. Sasa kama kila mchezaji ndani ya Simba ana uwezo wa kufika eneo la mwisho akafanya majaribio ya kufunga, hapa RS Berkane wanaweza kaingiwa na mchecheto na waka na hofu. Umeshaelewa? Kwa sababu Simba nzima wale wanaopata nafasi ya kucheza katika mechi hizi 10 kuanzia hatua ya makundi mpaka hatua hii ya fainali, sijahesabu mechi ya kuwa ni ya kufuzu makundi ambayo dhidi ya Al Tripoli, Simba wote wamefanya majaribio ya kufunga.
Ndio. Hapo mzee wa data unanichanganya hapo. Maana yake hadi kuanzia safu ya ulinzi hadi mbele yote mpiga mashuti.
Uko sahihi kabisa, wote ukimuondoa Musa Kamara. Na nakwambia hivi, Hatuzungumzi maneno maneno tu, na ushahidi wa fact ukizihitaji.
Ni pige hesabu.
Wewe taja mchezaji yeyote, mimi nitakutajia kwamba huyu kapiga hivi.
Nianzie wapi, mbele au nyuma?
Taja yeyote, si nimekujia mimi.
Haya, tuanze na Kibu sasa.
Kibu Dennis Prosper, huyu ndiye master katika kupiga mashuti. Mpaka sasa kwenye mechi alizocheza yeye Kibu Dennis Prosper kacheza dakika 751 kabla ya mechi waliocheza dhidi ya hii waliocheza dhidi ya marudiano.
Dhidi ya Stellenbosch.
Kwa ufupi tu, Kibu ndio kapiga mashuti mengi zaidi. Kapiga mashuti 33, 10 on target, ana kamba 3. Kwa hiyo huyu ndiye kinara wa kupiga mashuti. Huyu lazima wape hofu RS Berkane kwa sababu anatokea upande wa kulia kwenye makaratasi kama winga katika mfumo wa Simba baada ya golikipa ni 4-2-3-1, lakini anaingia ndani anapiga mashuti mengi ya idadi hiyo na ndiye top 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 katika kufanya attempts, kufanya majaribio ya kufunga mashuti 33.
Haya, Che Malone Fondoh.
Che Malone Fondoh, du, umetoka mbele umekuja nyuma. Sawa. Che Malone Fondoh yeye mpaka sasa ameshapiga mashuti mawili, moja on target.
Fabrice Luamba Ngoma.
Fabrice Luamba Ngoma mwamba katika mfumo wa Simba 4-2-3-1, wale wawili yupo yeye na Kagoma, kapiga mashuti matano, hana shuti lolote lilolenga lango.
Okay. Kuna Shabalala.
Mohamed Hussein Shabalala kapiga mashuti mawili, moja limelenga lango, kamba. Mechi dhidi ya CS Constantine kule Algeria, tunakumbuka Simba alifungwa 2-1. Bao la Simba lilifungwa na Mohamed Hussein Shabalala akitokea kushoto, anataka kama kupiga cross hivi, afu mpira uka cross ukakatika juu kaenda kuingia kamba. Unaweza ukaona bonge la bao, ukimuuliza mwenyewe, je, alikusudia kufunga au alikupiga cross? Vyovyote vile amepiga mashuti mawili, moja limelenga lango, ndio hilo goli wakati wanafungwa 2-1 na CS Constantine.
Elie Mpanzu Kibisawala.
Elie Mpanzu Kibisawala, huyu mwamba kasajiliwa wakati wa usajili wa dirisha dogo. Ameshacheza mechi sasa mechi 7, yani baada ya mechi dhidi ya Stellenbosch. Kabla ya mechi dhidi ya Stellenbosch, Elie Mpanzu Nkibisawala, kuna N nyuma Nkibisawala alikuwa amecheza mechi 6 dakika 490.
Yeah.
Kwa hiyo mechi dhidi ya Stellenbosch kule Durban katika uwanja wa Moses Mabhida unaongeza dakika 90 nyingine, katika zile 490 zinakuwa dakika 580. Huyu mwamba ingawa ametua Simba wakati wa dirisha dogo, lakini tayari yeye ni miongoni mwa waliopiga mashuti mengi. Amepiga mashuti 29. Na katika hayo 29 alopiga, 8 amelenga shabaha. Kwa hiyo top nimekwambia ni nani? Kibu Dennis Prosper. Huyu anashika nafasi ya tatu kwa kupiga mashuti mengi. Mwingine siwezi kumtaja kwa sababu hujanitajia. Nisije nikajitajia mwenyewe wakati hujanitaja.
Yeah. Kuna Steven Desse Mukwala.
Steven Desse Mukwala, yeye Steven Desse Mukwala kama mshambuliaji kinara, au wakati mwingine wanapangwa wawili yeye na Leonel Ateba Mbida, lakini mara nyingi kwenye mpango kazi wa 4-2-3-1, yani baada ya golikipa, walinzi wanne, viungo wale ukabaji, viungo watatu mshambuliaji, mshambuliaji kinara mmoja. Steven Desse Mukwala mara nyingi wakati yule mmoja wa mwisho akipishana nafasi na Leonel Ateba Mbida. Hata katika mechi dhidi ya Stellenbosch iliyochezwa Zanzibar kwa mfano, alianza yeye dakika 85 akaingia Leonel Ateba Mbida. Kwa ufupi amepiga mashuti 14, mawili yamelenga lango, ana goli moja.
Ahua.
Jasha Ahoua, huyu sasa ndo namba 2 katika Simba zima kwenye kufanya majaribio ya kufunga. Nimekwambia Kibu mashuti 33, 10 on target. Jasha Ahoua yeye amepiga mashuti 32, 12 yamelenga lango, ana mabao matatu, ana assist 2. Mabao 11 aliyofunga Simba, matano amehusika yeye moja kwa moja.
Okay, sawa. Twende katikati Mavambo.
Deborah Fernandez Mavambo. Mavambo kapiga mashuti 4, hana shuti lolote la kulenga lango.
Yusuf Kagoma.
Yusuf Kagoma yeye kapiga mashuti matatu, hana lolote la kulenga lango.
Joshua Budo Mutale.
Joshua Budo Mutale kapiga shuti moja, limelenga lango.
Abdulrazak Hamza.
Abdurazak Hamza, beki wa kati, mhimili huyu tunasema linchpin, amekuwa katika kiwango bora sana. Tunapozungumzia Simba, mafanikio ya kupata suluhu ugenini dhidi ya Stellenbosch, huwezi kuacha kumtaja. Lakini mechi waloshinda 1-0 Zanzibar, huwezi kuacha kumtaja. Mechi nyingi huwezi kuacha kumtaja Abdurazak Hamza katika kucheza kwake, licha kwamba ni beki wa kati, yeye amepiga mashuti matatu, hana shuti lilolenga shabaha.
Kuna Chamou Karaboue.
Chamou Karaboue yeye amepata nafasi zaidi baada ya Che Malone Fondoh kuumia, lakini tangu apate nafasi amekuwa kwenye kiwango bora sana, na bila shaka Mwalimu Fadlu Davids, Che Malone Fondoh ameanza kupona, tumeona amepata dakika kadhaa katika mechi dhidi ya Stellenbosch kule Afrika Kusini. Ni dhahiri Mwalimu Fadlu Davids sasa kichwa kitakuwa kinamuuma baadhi ya mechi pindi Che Malone Fondoh akirudi in full swing, yuko vizuri, atakuwa na wakati mgumu. Amwanzishe nani? Chamou Karaboue ambaye ameonyesha partnership nzuri na Abdurazak Hamza na mabeki wao pembeni Mohamed Hussein Shabalala, Valentino Uma, Shomari Kapombe, au aendelee na ile partnership ya Che Malone Fondoh na Abdurazak Hamza? Akili mkichwa anajua mwenyewe, manake makocha wanapenda matatizo ya hivi kwamba una wachezaji wazuri wengi kwenye eneo moja ili uumize kichwa nani aanze kwa ajili ya kuongeza ushindani. Swali lako la msingi umeuliza Che Malone Fondoh.
Chamu.
Chamou Karaboue kapiga mashuti matatu, moja on target.
Sawa. Pembeni huku kuna Baba Esther Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe Katika wachezaji waliofika zaidi eneo la mwisho na kufanya majaribio ya kufunga, huwezi amini, ni pamoja na yeye beki mbili Shomari Kapombe. Huwa anapanda, badala ya kuongeza tu mapana ya uwanja, anafanya underlapping, anaingia ndani na kuwa kama supportive striker, mshambuliaji msaidizi nyuma ya mshambuliaji kinara, akiungana pale na wanaokuwa namba 10. Hapa tunazungumzia Jean Shahua kuongeza wingi, na wakati mwingine anasimama eneo kabisa la namba 9 katika kufanya majaribio ya kufunga. Kapiga mashuti 9, mawili on target.
Sawa, tumalize na huyu hapa, Mzamiru Yassin.
Mzamiru Yassin kacheza dakika ngapi? Baki nitakuuliza wewe swali sasa.
Okay.
Hapa katika maswali unaona sasa kama wewe unikumbushi kacheza dakika ngapi michuano hii kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali, basi na mimi hapo itabidi unisamee, ila taja wengine.
Hapa kweli nimechemka. Hapa nimechemka. Okay. Oh, kweli. Hapo kweli. Hapo mimi mwenyewe pia nimeona kabisa nimechemka.
Lakini kama huwezi kuwakumbuka wengine ambao wachezi mara kwa mara, mimi nitakutajia.
Kuna okay.
Awesu Awesu kapiga shuti moja on target, mwingine Joshua Budo Mutale kapiga shuti moja on target, nadhani ulishaniuliza.
Mutale.
Mwingine
Yes. Kuna Anouma.
Valentin Nouma kapiga mashuti matatu, hakuna on target. Mwingine
Zio data hapo sasa malizia wewe hapo.
naweza kukumbusha ni Edwin Charles Balua kapiga mashuti mawili yote off target.
Okay. Chasambi labda kimenikumbuka.
Ladak Chasambi kapiga shuti moja off target.
Okay.
Achana. Kwa hiyo wachezaji wao kina mimi nitakutajia wote tu, sababu mchezo wa mpira wa miguu ni passion kwetu, tunaupenda.
Taja kwa sababu nimekupa nafasi tatu tu hapo.
Kwa hiyo tunavyofuatilia wawakilishi wetu wa nchi ni pamoja na small small details, vitaarifa vya kujificha ficha, sio kuongea jumla jumla tu.
Naam. Yes. Ndio.
Wale Berkane wale wanatisha hapa Simba safari bas, hapana, mpaka mechi ichezwe. Lakini pamoja na yote mazuri ya RS Berkane katika miaka karibuni, timu iliyoanzishwa mwaka 1938, timu ambayo ilirejea ligi kuu ya Morocco mwaka 2012, maana ilikuwa daraja la tatu, ikarudi ligi kuu 2012, imekuwa ikifanya mambo makubwa. Lakini pamoja na makubwa yote ambayo tutakuja kuyajadili katika vipindi vyako vingine bila shaka, ni kwamba yapo mambo ambayo Simba wana stand tall, wanayo ya kujivunia kiasi ya kwamba mechi hii huwezi ukaichukulia poa.
Ndio.
Wanao uwezo wekundu wa Msimbazi Simba wakafanya kile ambacho Watanzania wamekuwa kikiota, kwamba washuhudie basi taji la michuano ya CAF likitua nchini. Hapa tunazungumzia kombe la shirikisho barani Afrika CAF, kwa sababu wakifanya hivyo, wakitoa taji hili, kwanza itakuwa chachu kwao kwa ajili ya kudhihirisha kwamba wao kweli ni timu namba 4 kwa ubora barani Afrika, ikizidiwa tu na Al Ahly ya Misri, Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini na Esperance de Tunis ya Tunisia. Lakini pia itakuwa chachu basi kubaki huko huko juu, wasishuke, chini ya rais wao heshima Mohamed Dewji Mo, lakini mwenyekiti Murtaza Mangungu, akina Try Again, uongozi wa Simba kwa ujumla wake, wanachama wake wasimame kwa pamoja ili waendelee, washikilie hapo hapo, wasiachie. Kufanya hivyo watawatia hasira wapinzani wao katika ligi kuu Tanzania bara. Hapa namaanisha Azam, Singida Black Stars,
Kuna mwingine?
wananchi Yanga kabisa.
Wananchi Yanga.
Naamini hiki wanachokifanya Simba hiki, Engineer Hersi Said, Arafat Haji na viongozi wote wa Yanga, CEO Mtine, kina Clement Mzize Walid, benchi la ufundi la Yanga, kuna kitu kitakuwa kinawakuna kuna ambacho mwangwi wake bila shaka tutauona katika michuano ijayo ya kimataifa.
Ndio. Yes.
Yanga sidhani kama sasa watakuwa tayari kuishia tena hatua ya makundi, maana kwa mbali sije ikawa mwaka ku ndi.
Mkakundi.
Yanga kwa kikosi chake kilicho bora sana, timu ambayo msimu tu kabla msimu uliopita ilikuwa ni miongoni mwa timu 5 bora zikiwania tuzo ya klabu bora barani Afrika, kuishia hatua ya makundi. Ingekuwa Yanga ya nyuma tungepongeza. Yanga hii ambayo msimu kabla msimu, msimu uliopita ilifika robo finali, ikatolewa kimazabe mazabe, kigumashi gumashi na Mamelodi Sundowns, ikikataliwa bao la dakika ya 58 la Stephane Aziz Ki na mwamuzi Dahane Beida wa Mauritania. Ni dhahiri kwamba kishindo cha Yanga kwa msimu ujao kinaweza kikawa kikubwa, kwa sababu vinginevyo watachekwa sana na wekundu wa Msimbazi Simba ambao wako finali kwa mbali na harufu harufu hivi kama mnyama anaenda kutoa ubingwa. Sasa maana yake nini? Hiyo hasira ya Yanga, hasira ya Azam ambayo ina kila kitu pale Chamazi Complex isipokuwa kuwapa furaha mashabiki wake Azam, kuwapa furaha wa Tanzania kwa kufanya vizuri kwa michuano ya CAF. Najua watakuwa na kishindo kikubwa mwakani msimu ujao, lakini Singida Black Stars, kwa sababu tunajua Singida Black Stars tayari wako nafasi ya 4, wana uhakika zile nafasi katika nafasi 4 za juu, wao na Azam mmojawapo au wote watapata tiketi, kwa sababu kuna tiketi kupitia kombe la shirikisho kulibeba au kumaliza nafasi ya 4 endapo bingwa atakuwa miongoni mwa wale ambao tayari wana tiketi za moja kwa moja kupitia nafasi zao kwa kuwa ligi ya mabingwa ama kombe la shirikisho. Sasa mnyama aongeze hasira kwa kutoa ubingwa. Akifanya hivi tutashuhudia Yanga itakayofanya vizuri zaidi, kwa sababu haitakubali kuishia ilipoishia msimu huu. Azam Masuala ya kutolewa hatua za awali na vitimu vidogo vidogo kulinganisha na yenyewe Azam ambayo financial iko vizuri, wachezaji moja moja wako vizuri, naamini kabisa watafika mbali. Singida Black Stars kwa usajili mkubwa kama ule hivi, klabu ya Singida Black Stars ina wachezaji kama Marouf Tchakei, ina wachezaji kama Jonathan Sowah, kina Josephat Athubada, kweli isishindwe kufanya vizuri kimataifa? Sasa kwa nini wanalipwa mamilioni wapo nchini?
Bwana,
Bila shaka maswali yako uliniambia matatu
zile tatu zile matatu yale yamekamilika.
yameisha.
Yeah, matatu yameisha.
Sasa unaonaje mimi nikikuaga bila wewe kuniaga kwanza?
Hapana, kuna jambo moja hivi, mimi friji langu bwana aligandishi.
Kwa heri bwana. Wewe umenizuia nimeishe vitu vitatu, nimechomekea chomekea nimepata kama vinne hivi.
Mimi sina kujua.
Kwa heri.
Haya, asante.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.